Ufalme wako, ufalme wako, ufalme wako, ufalme wako, ufalme wako, ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunaanzia hapa. Yako mambo ambayo Mungu amekuwa akisema na mimi kwa ajili ya ulimwengu unakokwenda na mambo yatakayokuja na mambo yanayoenda kuipata Tanzania na dunia yote. Lakini mimi leo sijapewa hicho kuzungumzia Tanzania, nimepewa kuzungumzia kanisa ndani ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaona mambo kadhaa, yako mambo mengi, lakini kadri Roho Mtakatifu atakapotujalia ndivyo tutakavyotenda. Kwa wakati huu ukiangalia kila mahali watu wanajiandaa na kumaliza mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Wanajiandaa kumaliza mwaka 24 ili waingie mwaka 25. Sasa wakati ninaomba kuhusu mambo haya, Mungu, kwani Mungu anasemaje wanadamu wanapojiandaa kumaliza mwaka 2024? Kwani yeye anasemaje kuhusu maandalizi wanayoyaendea? Kwa sababu limekuwa likinisumbua nikitazama watu wanapokuwa wanamaliza mwaka, halafu mwaka waliojiandaa kuupokea unakuwa mbaya kuliko waliotoka. Hivi mnanisikia nachokisema? Kabla haujawafikia huwa wana furaha kuupokea, maana yake wakitarajia mambo mapya kuliko waliokuwa nayo nyuma. Lakini kinachotokea yanakuwa mambo magumu kuliko walioyatoka. Watu unakuta wanaweza ukakuta wanasema hivi, mwaka huu bora na mwaka jana, si ndio? Lakini watu walijiandaa. Limekuwa likinisumbua sana kwenye ufahamu, ndipo nikaanza kumuomba Mungu kwamba sisi kwanza, sisi umetuweka kama nani? Ndipo nikajijua mimi nimewekwa kama nuru. Nuru ni kumulika penye giza, ili giza liondoke, ili vilivyoko gizani vije nuruni, mwanadamu avimiliki. Ndipo Roho Mtakatifu alipoanza kunifunulia mambo mengi, na niliyaona mambo mengi sana. Niliona upande wa shetani na niliona upande wa Mungu, wote nilifunuliwa. Kwa hiyo kadri Roho Mtakatifu atakavyotujalia utayasikia. Unafikiri kwa nini kanisa wanajikuta wanaishi maisha ya watu walioko nje? Umaskini unawahusu, magonjwa yanawahusu, kukoswa chakula, kazi na kila ambacho mwanadamu anakitafuta kwenye maisha yake vinakosekana. Watu wana haso, watu wanadamu wanasema hivyo. Sasa leo nataka tuone mambo manne. Mambo manne, wewe unaiandika. Mambo manne ambayo yameandaliwa mwaka kesho wanadamu wayaishi. Mambo manne yaliyoandaliwa mwaka kesho ili wanadamu wayaishi kutoka katika ulimwengu wa giza.
Sasa nitakutajia ni mambo gani? Mambo manne ambayo shetani ameandaa kwa ulimwengu ili watu wayaishi mwaka kesho. Mambo manne. Narudia hivi ili umalize kuandika. Mambo manne ambayo shetani ameandaa ili wanadamu wayaishi mwaka wanaosubiri kwa kiu na shauku. Jambo la kwanza, kwa sababu wakati ninaomba niletewa mambo mengi sana ambao, lakini nitakuonyesha tu sehemu kwa sehemu, sehemu kwa sehemu kadri Roho Mtakatifu anavyotujalia. Sasa nataka nikushuhudie kabla sijaanza kuyaeleza kiupana. Kwa hiyo wakati ninaomba namwambia Mungu, naomba unipe future ya kesho kutwa. Yaani maana yake mwaka kesho. Wewe si unaendaka kuomba Mungu naomba unipe maisha. Mimi huwa naombaga Mungu nipe future ya mwaka kesho. Kwa sababu anasema hivi, Yesu alisema hivi, yatosha kwa siku maovu yake. Si ndio? Yatosha kwa siku maovu yake, basi kesho itajisumbukia yenyewe. Kwa hiyo maana yake ni hii, Yesu hakumaanisha tusiitafute kesho. Alichomaanisha mwanadamu imani yake asiweke kwenye kesho. Alichomaanisha ni mwanadamu aombe mpango wa Mungu siku ya kesho. Kwa hiyo huo mpango ndio unakuja umebeba mavazi, chakula na kila kitu. Ndiyo maana akatenganisha maisha na mpango wake, akaonyesha wanadamu wasije wakajikuta wanatafuta maisha bila mpango wake, kwa sababu maisha yamefungwa kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo ukitafuta maisha peke yake, ndiyo maana unaweza ukahasu kutokuyapata maisha. Kwa nini? Maana Mungu anasema hivi, lazima mjue mapenzi yangu ni yapi. Ngoja tusome hapa, unaweza ukanielewa hiki ninachokisema kabla sijakutajia hicho kitu cha kwanza. Hebu angalia Waefeso sura ya kwanza. Waefeso 1. Waefeso 1. Waefeso 1 mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 20. Inasema hivi, aliyatenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Mstari wa 22, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake. Ukamilifu wake unakamilika kwa vyote katika vyote. Sasa ule mstari wa 22 umeongea kitu cha ajabu sana. Unasema hivi, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo sasa kanisa linapoinuka kuvitafuta vile vitu, wewe unapokuwa unaomba Mungu naomba fedha, sio dhambi, ila nataka kukuonyesha. Unapomwambia Mungu naomba fedha, kitu cha kwanza anaangalia mpango. Kitu cha pili anaangalia kanisa linalohusiana na huo mpango.
Akishamaliza kuangalia hivyo vitu unavyovitaka, anakuja kwako, anakutazama, anakutazama kama nani? Kwa hiyo akikutazama kama kanisa, anakuja sababu ya kanisa kuweko kwenye mazingira uliopo ni ipi? Mnanielewa? Sasa katika haya mambo manne ambayo leo tutazungumzia kama tutayamaliza, jambo la kwanza nilichoona wakati ninaomba, sasa namwambia Mungu, naomba mpango wa kesho kutwa ni upi, ili nijiandae. Kama ni kuombea niuombee, kama kwa maelekezo ya Mungu niweze kufanya. Ndipo akaniambia hivi, nikaona nimechukuliwa nikapelekwa sehemu, nilikuta viumbe vya ajabu sana, nikakuta na madhabahu, nikakuta na sadaka za makafara zinatolewa pale. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha na maandiko. Nikauliza hapa ni wapi? Akasema huu ni upande wa adui. Akasema hivi, nataka nikuonyeshe yeye hufunga matokeo ambayo watu wanaenda kuyaomba. Huwa afungi fedha, anafunga matokeo. Akishafunga matokeo, anakuzuia namna ya kuyaomba. Ndipo nikaona sadaka zinatolewa. Nikaambia hivi, hizi sadaka zinatolewa kwa ajili ya mwaka kesho, ili watu waingie kwenye mfumo mgumu. Akanifunulia hapa. Angalia aliponifunulia. Kutoka 12. Kutoka sura ya 12. Kuonyeshe. Hakuna mpango ambao shetani huwa anafanya bila kukopi kwenye Biblia. Kile unachokiona amekikopi. Kama kwa shetani wanatoa sadaka, ujue amekopi kwa Mungu. Mwanzilishi wa sadaka ni Mungu. Sawa sawa. Kama kwa shetani ameanzisha ibada, watu wanamwabudu shetani, ujue aliyeanzisha ibada ni Mungu. Kama kwa Mungu wanahubiri, ujue ukiona shetani manabii wa uongo wanaongezeka, amekopi kutoka kwa Mungu. Maana yake waliopewa dhamana ya kuihubiri kweli wamechoka. Kutoka 12 ule mstari wa kwanza unasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watamtoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika vizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Mstari wa 8, watakula nyama yake usiku ule. Sasa mimi ngoja niruke hapo nisome ule mstari wa 11. Unasema hivi, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Sasa unisikilize vizuri, si unaelewa?
Ukisoma Waefeso sura ya 10, sura ya 6 mstari wa 10, si unaelewa? Kufungiwa utayari, si ndio? Upasao nini? Kufungiwa, mmevaa viatu miguuni, maana yake ni utayari wa kubeba kusudi la Mungu lililoko mbele yenu. Tunaenda sawa sawa? Ndivyo wameambiwa. Lakini angalia alivyoanza kusema, akawaandaa kutoa sadaka kwa ajili ya mwezi mpya unaokuja, ili uwe mwanzo wa mwaka mpya kwao, ili kila watakachokiingia waingie na Bwana. Sasa akasema hivi, shetani hukopi hapa? Sasa nikaona, akaniambia jambo la kwanza analolifunga mwaka ujao, jambo la kwanza, watu wasimpende Mungu. Unanielewa ninachokisema? Nasema hivi, hakuzuia kuabudu. Niliambiwa kabisa, hakuzuia watu wasimwabudu Mungu. Alichozuia ni kumpenda Mungu, ndicho alichozuia. Kwa hiyo watu watakuwa wanakuja ibadani kama hivi, lakini hawampendi Mungu, kwa sababu upendo hauko kwenye kufuata. Upendo uko kwenye kujitoa kile Yesu anachokitaka muda huo. Yesu anakutaka nini? Akikwambia acha hasira, maana yake ni upendo ndio umemsukuma, anakwambia acha hasira. Kwa hiyo akisema msamehe huyu, halafu maana yake ni upendo ndio umemwambia usimsamehe huyu. Kwa hiyo kama watu watamwabudu Mungu hawasameheani, maana yake kitendo cha kutokusamehe maana yake ni kutokumpenda mwenye upendo. Kwa hiyo utaomba kile unachokitaka kitakuwa kimefungwa. Ndicho nilichoonyeshwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi, adui haondoi kuabudu kwa sababu na yeye ana ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa akasema hivi, hivi vitu unavyoviona hivi, magari, majumba, kila kitu ambacho mwanadamu anakitamani kimefungwa baada ya kuingia uasi, dhambi ilipoingia, vile vitu viliondoka kwenye eneo linaloitwa wema wa Mungu. Wema wa Mungu uliondoka juu ya hivyo vitu. Najaribu tu kusambaa sambaa kidogo, maana ninakokwenda ni kupana kidogo. Sasa najaribu kukupitisha pitisha kwanza huko ili tuingie ndani. Hebu angalia Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mwanzo 1:31. Kwa hiyo kila kitu kilichoumbwa kilikuwa ni chema sana. Lengo ni yule aliyeamuliwa kuvimiliki ili awe navyo. Tunaenda sawa sawa? Dhambi ilipoingia, wema wa Mungu uliondoka kwenye vile vitu. Ule wema wa Mungu ulipoondoka kwenye vile vitu, kuanzia mwanadamu mpaka vile vitu vikatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka kukupeleka mahali. Semina hii Yesu ameileta kanisa lake lijue namna ya kusimama mbele za Mungu, namna ya kusimama wewe kama wewe, namna ya kusimama mambo yako yanapoinuka kuwa mabaya, namna ya kusimama juu ya nchi yako kama kuna mambo ambayo yanaendelea. Tunaenda sawa sawa. Sasa hivi hali ya nchi sio nzuri, si Tanzania peke yake, ulimwenguni kote. Utekaji ndo unaendelea, watu wanauawa kila mahali, unasikia baba amembaka binti yake, amembaka, amemrawiti kijana wake, uovu umekisiri. Halafu kanisa lipo. Kwa hiyo kama kanisa lipo na uovu huu upo, ni kitu gani kanisa lifanye? Na shetani alitupigia wapi, akatuwahi wapi, ili sisi tunapoenda kulia mbele za Mungu aweze kutusikia. Kwa hiyo wema wa Mungu ulipoondoka, vitu vyote kuanzia aliyepewa kuvisimamia vikaingia kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataniuliza hatukuelewi, vikaingia kwenye dhambi vipi? Ngoja tufunue maandiko hapa. Warumi sura ya 8. Kwa maana viumbe vyote navyo pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Tunaenda sawa sawa? Sasa unisikilize vizuri. Kama okay, ngoja tuchole, tuchukulie viumbe gani? Ngoja tuchukulie tu sehemu moja. Tuchukulie mfuga kuku au wanaofuga ng'ombe. Vyote vile vinaitwa viumbe. Au anayeanzisha biashara, vyote vile ni viumbe. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, vyote ni viumbe. Biblia inaposema tazama chote alichokiumba ni chema sana, hakitenganishwa wala kutajwa majina ni kitu gani na kitu gani. Manake tazama. Kwa hiyo vitu, fedha, dhahabu, mawe, watu na viumbe vyote na wanyama, vyote ni vyema sana. Sasa unisikilize. Dhambi ilipoingia, vikaingia chini ya kifungo cha dhambi, vikaingia kutiishwa kwenye uharibifu. Kwa hiyo vikasubiri mpaka wana wa Mungu wapatikane kwanza. Wakisha kupatikana, wawekwe huru kutoka kwenye huo uharibifu. Tunaenda sawa sawa? Wakishatoka kwenye huo uharibifu, wanapokuwa wanatembea katika ule mpango wa Mungu, ndipo kile kitakachomwijilia huyo mwana wa Mungu na chenyewe kinakuwa huru. Kwa hiyo anakuwa halali kukimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alipojua kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, amekuja kwa mpango wa Mungu, kitu alichokifanya ni kitu cha kwanza kumtazamisha fahari ya ulimwengu, akamwambia iko mikononi mwangu. Alijua kabisa hivi vitu anavihitaji vyote, fedha anahitaji, mali anahitaji, lakini shetani akasema hivi, hivi vitu nimepewa, kwa hiyo humpa kila ninayemtaka. Okay. Kama mwaka huu shetani anajua kanisa la Mungu bado liko duniani na yeye ana ugomvi na hilo kanisa, lengo lisimpate Mungu ili yeye ajidhihirishe kwa hilo kanisa, ili kanisa limpate shetani. Hicho anachokitafuta. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo atakachokifanya ni kuhakikisha mwaka kesho anawakosanisha watu hawa na Mungu wasimpate. Umeanza kunielewa na kukwenda eh? Sasa kama anawakosanisha mwaka kesho, halafu kama watu Jua kwamba mwaka kesho wanapaswa kufanya nini. Kwa hiyo sasa angalia, Mungu alipomaliza kunionyesha hayo mambo yote, ndipo akaniambia hivi, mtu anapokuja kuomba kama alivyokuwa ana shauku, vitu vya kwanza, kitu ambacho huwa anaangalia ndani ya huo ulimwengu na huyo mtu anayeomba, kitu cha kwanza huwa anaangalia muda. Kuugua, mtu anaweza, Biblia neno kuugua haiweki neno kuugua, inaweka neno kuumwa. Kwenye Isaya 38 haiweki neno kuugua, inasema hivi, Isaya akaumwa sana kiasi cha kufa. Kuugua kuna tafasirika kwa roho. Roho ndiye anaweza akaugua. Kuugua maana yake amebeba huzuni. Sasa hapa Biblia inaposema kuugua, maana yake ni utumwa ulikisiri kupitiliza. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu kama ni kuugua, basi ilibidi awapelekee mwombaji ili awaombee wapone. Kwa nini aliwapelekea Mwokozi ili awatoe kwenye nchi? Maana yake ule ugonjwa waliokuwa nao ulikuwa si wa nafsi, ulikuwa ni ugonjwa wa kuhamishwa mazingira. Maana yake mazingira walioingia sio rafiki kwao. Tunaenda sawa sawa? Sasa wakaomba. Neno kulia maana yake waliomba. Walipoomba, Mungu cheki alichokiangalia, akasikia kuomba kwao na akasikia kuugua kwao, lakini akaenda kwenye muda. Kilio na muda kama vinaendana. Okay. Kuomba kwa huyu mtu, hiki anachokiomba kinaendana na muda aliyomo. Alipoenda kwenye agano, Biblia inasema hivi, Mungu akakumbuka agano lake. Lile agano lilikuwa lina muda uliofungwa ndani ya hilo agano, ulikuwa ni muda wa miaka 400. Ndivyo Ibrahimu alivyoambiwa kwamba baada ya miaka 400 kizazi hiki kitarudi hapa. Kwa hiyo watoto wa kiume waliochinjwa na Farao kule Misri ili Musa asipatikane, maana yake unaweza ukaelewa kilio cha wale wamama waliofiwa watoto wao kilikuwaje. Maana yake kilikuwa kizito kwenda kwa Mungu wa baba yao, lakini Biblia haizungumzi kile kilio kilitatuliwaje na Mungu. Maana yake alipokisikia kilio akaenda kwenye muda, akakuta muda bado namwambia bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipoenda kwenye muda akaukuta muda unamwambia saa imefika, saa imefika. Sasa angalia, alipokuja hakuja kwenye kilio walicholia. Yeye alikuja kwenye mpango aliyoweka kwenye huo muda ili watoke kwenye hicho kilio na maumivu, kisha na kufanikiwa, waweze kufanikiwa. Utaja nielewa. Nasema hivi, nyakati hizi ni nyakati za hatari sana. Moja, ni nyakati za watu kutokumpenda Mungu. Hiyo ni moja. Mbili, ni nyakati za watu kujitenga na imani. Tunaenda sawa sawa. Tatu, ni nyakati za Yesu kurudi. Nne, ni nyakati za ulimwengu kuharibiwa kwa sababu ya maovu yaliyoko duniani. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kanisa linapokuwa linaingia kila mwaka kwenye msimu mpya, Mungu anaingia kwenye ule muda kuangalia. Kwa nini? Kwa sababu kila wanachokitafuta kimefungwa chini ya miguu yake. Pesa zimefungwa chini ya miguu yake. Nisikilizeni, Wakati unaokuja, unaona wakati, unaona hii mvua inayoendelea, kuna njaa hamjawahi kuiona nini inakuja. Huu mwaka hawatalima kivile, watalima kidogo sana. Mambo haya Yesu alinifunulia kuanzia mwaka 2022. Akasema hivi, kuanzia mwaka 2024 dunia inaenda kupita kwenye mpito wa miaka 7. Watu watakula watoto wao. Kwa hiyo zunguka nchini kote ukipiga mbiu kuambia watu wa serikali itunze chakula cha miaka 3.5, maana kuna njaa nzito inaenda kutokea duniani. Nikamuuliza kwa sababu gani njaa? Akasema ili niliweze kulitimiza neno langu, kwa sababu ulimwengu umeasi. Kwa hiyo kama baba anambaka binti yake wa miezi 6, maana yake aliposhiba akaenda kubaka, si ndio? Okay. Kama mwanaume anamtamani mwanaume mwenzie ni kwa sababu wamefanyaje? Sasa ulishawahi kumkuta mtu anatamani kwenda kuzini ikiwa ana njaa ya siku 7? Maana yake sasa Mungu itabidi awaondolee chakula ili wamtafute katika ziki. Ndipo akasema Tanzania nimeichagua kuwa nchi ya agano kwa ajili ya mataifa ili ibebe injili ya siku za mwisho. Waambieni wa Tanzania nimeichagua kuwa malango ya mataifa. Kwa hiyo sasa nimeipa nafasi ya kutunza chakula cha miaka 3.5. Mataifa yote yatajirisha. Tukaanza kuzunguka. Lakini ule wakati anazungumza ni wakati mvua zinanyesha kabisa, msimu ni kila mahali watu wanavuna, wanakula. Kwa hiyo kila mahali tulikuwa tunapita wanasema nyinyi mnasumbuliwa na njaa tu, hizi nyinyi ni manabii wa uongo, hizi ni kiki tu. Ulipofika baada ya kufika mwaka 2024, Mungu akasema imetosha. Ndipo lile neno, si juzi juzi mliona TMA wanatangaza kwamba Tanzania kutakuwa na njaa, watu wajiandae kutunza chakula, sio? Okay. Wanasema neno hilo lili Mungu alianza kusema kabla. Kwa hiyo alipoona nchi na wanadamu hawasikii, ndipo akalileta neno lake kwa wanasayansi wanaoaminiwa kuliko neno lake, ili wakisema wao watastuka. Tunaenda sawa sawa. Sasa unisikilize, nimekushuhudia ushuhuda kwa makusudi, kuna mahali nakupeleka. Sasa wakati ananiambia Tanzania kuna njaa, niliona watu wanakula mavi ya ng'ombe, chakula kiliisha masokoni. Kwa hiyo watu wakawa wanaenda kwenye mazizi yale ya kufugia ng'ombe, wanachukua zile, leo nyinyi mnafanya mbolea, nyakati zinakuja wala haziko mbali, wanaenda watakuwa wanakoroga uji. Nikaona wanakoroga uji wanakunywa ili mtu aweze kuishi. Vile vitu navyo viliisha, vilipoisha wakawageukia watoto wao. Njaa ilikuwa nzito. Kwa nini nimesema haya? Nimesema haya ili uone sasa mwaka kesho, maana tunaenda kutimiza kupokea mwaka mpya kesho kutwa, si ndio? Sasa ndipo akasema hawa watu wakati wanaomba Mungu, tumeugua, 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 walikuwa hawaombi kwenda kwenye nchi walioambiwa. Walichokuwa wanaomba ni mfalme mwingine ainuke kuliko Farao aliyeinuka mwingine, kwa sababu alikuwepo Farao aliyekuwa anamjua Yusufu. Kwa hiyo Waisraeli Kupitia utumwa. Ndivyo Biblia inasema, akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Na lengo la kuinuka huyu Farao hakuinuka tu kama kuinuka, ni Mungu alimuinua. Alipoona muda wake umefika wa kwenda kuwalisisha nchi na kuzitimiza ahadi alizomwambia Ibrahimu na wale waliote waliopita, ndipo akawatazama Waisraeli, akawakuta wanaishi, wanakula, wanakunywa, wanalala, wanafanikiwa. Kwa hiyo walipofanikiwa wakasahau kwamba kuna Mungu wa baba zao ambaye amewekeza utajiri mahali kwa ajili yao. Kwa hiyo Mungu akaona, akaruhusu Farao asiyekuwa na moyo wa binadamu, ili lengo watese Waisraeli, ili Mungu aingie kazini kuwahamisha ili awamilikishe.